Leo nakuletea hii hapa kuhusu nchi yako, kuhusu nchi ya Tanzania. Kuna kitu kinaitwa JWTZ au Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Tanzania. Kwa kifupi ni kwa kirefu ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ndio unapata ile JWTZ. Lakini kuja katika Kiingereza wanaita TPDF, Tanzania People's Defence Force. Sasa leo nakuletea hii hapa ukamate majina ya wakuu wa majeshi hayo toka yanaanzishwa mpaka sasa hivi. Nani na nani walishika nafasi zipi, mwaka upi na upi. Wakamata hii hapa. Unaona eh? Tunaanza na mtu anaitwa mkuu wa majeshi mwaka 1964 mpaka 1974 alikuwa Jenerali Mrisho Sarakikya. Lakini wakati anaanza cheo nadhani alikuwa sio jenerali bado, alikuwa kama sio meja general basi brigadia, lakini itaulizia vizuri, alikuwa hajafika kwenye rank ya ujenerali wakati anachukua cheo, nadhani alipanda cheo baadaye. Lakini wakati anachukua, nikumbuke ni kwenye ile mapinduzi yaliyojaribu kumuondoa Mwalimu Nyerere mwaka 64 kutoka jeshi la mkoloni. Yani wakati huo wanajeshi wa Tanzania walikuwa na madai kwamba jeshi la Tanzania lilikuwa halijakaa katika muundo wa kizawa. Yani unazungumzia Kings African Rifle kabla haijawa JWTZ. Kwa hiyo kuna madai ya kutaka kumuondoa Mwalimu Nyerere kwamba amewaweka wanajeshi wa kizungu, kwa hiyo waondoke pale, la sivyo wamle kichwa. Basi kilichotokea pale, kilichofanyika, yale mapinduzi yalivyoshindikana, baada ya kukaa mezani pamoja, ikaonekana Mwalimu Nyerere akapenda sana utiifu wa Sarakikya. Wakati huo nadhani alikuwa brigedia, bado hajafikia level ya kuwa jenerali. Wanaokumbuka cheo chake kipindi hicho. Sasa baadaye alipanda vyeo na kuwa jenerali kamili, lakini mwaka 64 mpaka 74 ndipo aliongoza majeshi haya ya ulinzi na usalama Jenerali Sarakikya. Kwa sasa hivi ni jenerali kabisa Mrisho Sarakikya. Kwa kipindi hicho wakati anachukua alikuwa hajafika renki hiyo, lakini sasa hivi ni jenerali kabisa. Alikaa miaka yake 10 pale Mrisho Sarakikya. Alafu mwaka 74 mpaka 80 alikuja Jenerali Abdalla Twalipo. Hapa niweke sawa kidogo. Wakati vita vinatangazwa vya Uganda, watu wengi wanafikiri mkuu wa majeshi alikuwa David Msuguri. No, alikuwa ni Jenerali Abdalla Twalipo ndio alikuwa yeye. Lakini ndio aliendesha vita vya Uganda wakati vinaanza kabisa, basi mkuu wa majeshi alikuwa ni yeye mwaka 74 mpaka 80. Abdalla Twalipo ndio alikuwa ameshika dola pale. Mwaka 80 mpaka 88, miaka karibu 8, aliingia mtoto wa Jenerali David Msuguri. Aliteuliwa wakati akiwa Uganda kule, wakati ashafanya ile operation, wakati Twalipo anaondoka, basi akamkabidhi David Msuguri kuchukua nafasi yake kama miaka 8, 80 mpaka 88 alikuwa ni Jenerali Msuguri. Mwaka 1980 hadi 1994 alikuwa Jenerali Mwita Kiaro. 88 mpaka 1994 Mwita Kiaro alikuwa ndio mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama JWTZ toka mwaka huo. Aliteuliwa na Rais Mwinyi yule. Toka mwaka 1994 mpaka 2001 akaja Robert Mboma. Robert Mboma akachukua toka 94 mpaka 2001 alikuwa ndio mkuu wa majeshi mpya. Mwaka 2001 mpaka 2007 akachukua Jenerali George Waitara, kaka miaka 6 hivi. George Waitara akaja kuwa mkuu wa majeshi. Mwaka 2007 mpaka 2017 akaja Jenerali Davis Mwamunyange akachukua kile cheo. Davis Mwamunyange akampisha mtu anaitwa Jenerali Venance Mabeyo 2017 mpaka 2022, takriban miaka 5 akaja Jenerali Venance Mabeyo akaja kuchukua. Baada ya Venance Mabeyo 2022 akateuliwa Jenerali Jacob Mkunda ambaye ndo mpaka sasa hivi tunaye hapa. Bwana, majina yangu ni Sasa Faustin Nditi, tukutane na wakati mwingine.